Juzi kwenye yani nilikuwa I'm just having a normal conversation na mtu, sasa nikaitwa Evelyn, nikasema naam, mtu akashangaa, kwa nini naitika naam? Nikamwambia, what do you mean? Akaniambia wewe ni mwanamke inabidi uitike abee. Nikajiuliza swali moja, yaani Watanzania tulitoa wapi hii salamu kwamba mwanamke ukiitwa useme abee, mwanaume ukiitwa useme naam? Unajua sitaki kufanyaje kutampa na culture au ile kupishana sijui wanasema na zile tradition, lakini yani ni swali tu ambalo limeniwazisha sana, yani limenipa some questions, kwa sababu when you look at the western culture, watu wa wazungu nini, kwa Kiingereza hatuna kitu kama ukiitwa Evelyn, yani kwamba kuna jinsi ya kuitikia kama mwanaume na kuna jinsi ya kuitikia kama mwanamke. Nikiitwa Evelyn, yes, akiitwa John, yes, wote tunaitika sawa. Hii nilikuwa nimesahau kuwasalimia. I hope unaendelea poa, wewe unanitazama. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Breaking Barriers. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Breaking Barriers, and this is the Men's Voice. Hii ni yako. So leo nataka kuzungumzia kitu kinaitwa gender stereotypes. Stereotypes ni overgeneralization of a certain thing. Inawezekana ikawa culture, inawezekana ikawa gender, but hapa nataka kuzungumzia stereotypes za gender stereotypes ambazo ni overgeneralizing, yani ile wanasemaje, yani kama ku exaggerate fulani hivi, yani I don't know the Swahili word for that, ila mfano mmoja wa gender stereotypes naweza nikasema gender stereotypes ni hiyo story ambayo nilikuwa nawapa. Mimi kwangu naichukulia kama stereotype kwamba mwanamke aitikie abe, mwanaume aseme naam. Like mimi kwangu naona hakuna logic yoyote hapo kwamba unasikia mwingine anasema kwamba mwanamke akiitikia naam anakuwa hana adabu, au mwanaume akisema bei inaashiria kitu kingine, which is not right, kwa sababu kuitikia ni kuitikia. Niseme abe, niseme naam, si nimeitika? Wewe si umeniita, mimi si nimeitikia? Anyways, sitaki kuleta mkanganyiko labda kwenye cultures za watu. It's just something that, yeah, it was just thinking out loud. Then another thing ni nani alisema kwamba mtoto wa kiume rangi yake ni blue, mtoto wa kike rangi yake ni pink? Who said that? Rangi ni rangi. Alafu leo nimevaa blue na pink. Hivi ni blue au ni kijani sasa? Anyways, mimi sijui. Anyways, nani alisema kwamba blue ni ya mtoto wa kiume, pink ni ya mtoto wa kike? Mimi ninavyojua rangi ni rangi. Yaani hapo ndo tulipoanza sasa, hapo nadhani ndo zile barriers za gender ndo zilipoanzia. Yaani zinaanziaga at the ground level kwamba wewe ni mtoto wa kiume atavishwa blue, ni mtoto wa kike atavishwa pink. What happens mtoto wa kiume akivishwa pink na mtoto wa kike akavishwa blue? What will happen? Nothing. Hakuna kitakachofanyika. Mkaja na kingine kwamba mtoto wa kike atapewa midoli, mtoto wa kiume atacheza na magari. Kuna shida gani mtoto wa kike akicheza na magari? By the way, personally mimi napenda sana magari, yani I'm crazy about cars. Yani sijui utaniambia nini, napenda sana magari, yani issues concerning cars napenda sana. So and it doesn't make me any less, au hainifanyi mimi nikawa wa kiume kwa sababu mimi ninapenda magari. Hakuna. Hata ule mtoto wa kiume unayempata ameshika mdoli, labda anachezea mdoli, it does not make him less of a boy or less of a man kwa sababu ameshika mdoli. Vile ni vitu vya kuchezea. Let children play with whatever they want to play with. Another thing ni swala zima la wengi wetu tukiwa tunakuwa au wengi wenu mlipokuwa mnakuwa, watu walikuwa wamekuwa separated kwamba mtoto wa kike atakaa jikoni, labda atapika, atafanya vitu hivi na vile, atafuta meza, ataosha vyombo. Mtoto wa kiume labda yeye atakuwa labda anacheza au ataambiwa labda abebe kuni au hivyo.
Yani kuna vitu vingine hazi make sense. What if tungekuza watoto wetu kwamba mtoto wa kiume naye anaweza akaingia jikoni akamsaidia mtoto wa kike kupika, na ule mtoto wa kike naye akatoka nje, wakapasua wote zile kuni, wakazibeba wote, wakapeleka jikoni kwenda kupika? What would happen? Nothing. Kwa hiyo gender barriers nimegundua kwamba they started off earlier, even without like even tunavyo address watu, sijui labda sijui huyu hapa mwanaume ana look down upon women, but ukija kuangalia in real sense, hivi vitu vilianzia chini kabisa. Mtoto wa kiume kuanzia akiwa kwao alifunzwa kwamba mwanamke anakaa jikoni, mwanamke siku zote yeye ni atakaa jikoni, mwanamke atafua, mwanamke labda this, mwanamke that. Kwa hiyo anakuwa na ile mentality kwamba mwanamke is less of me, mimi niko hapa, which is not right. Kwa sababu what if tukiwakuza wajue wote kwamba what huyu hapa anaweza akafanya, pia mimi naweza nikafanya vile vile, au tunaweza tukafanya wote, kwa sababu umegundua yani it's hard kumfundisha mwanaume ambaye ashakuwa amthamini mwanamke akati yeye haoni thamani ya mwanamke, hawezi akaona thamani ya mwanamke kwa sababu hakufunzwa kuona thamani ya mwanamke. So that is one thing. Then kitu kingine ambacho kinanitatiza sana kwenye kichwa changu, mimi sio daktari, ila ninaona ni masuala ya uzazi. Wanaume wengi ukiwauliza swala la uzazi, wanakuambia swala la uzazi ni la mwanamke. Wewe ulisikia wapi swala la uzazi ni la mwanamke? Kwa nini na wewe usichukue jukumu la kutaka kujua more about afya ya uzazi kuliko jukumu hilo ukamwachia mwanamke? That is why sijui nitaizungumziaje hii kwamba yani unakuta swala la kuzuia ujauzito ni swala la mwanamke, sio swala la mwanaume, of which ni swala la hao wote, kwa sababu it takes two kutengeneza ujauzito. Kwa nini sio sisi wote tukaandamana tukaenda kwenye vituo vya afya tukajua more about kupanga uzazi, contraceptives and everything? Uzuri siku hizi kuna jinsi wanaume nao wanaweza wakasaidia kwenye kupanga uzazi. Kuna vasectomy wamekuja, sijui ni like, sina uhakika, but I think nisoma mahali about some ni kama pills mwanaume naye anaweza akameza ili kuzuia yeye kumpa mwanamke ujauzito for some time. Lakini nimekutana na wanaume wengi ambao wanakwambia, "Ah, mimi siwezi, ah, mimi siwezi nikafanya hicho kitu." Kwa hiyo yani unakuta mwanaume anaona lile jukumu la upangaji wa uzazi sio jukumu lake, lakini pia sio jukumu lake na wakati it takes two of them kutengeneza mimba. Yani it's not making sense kabisa mimi kwenye kichwa changu. Alafu hivi kitu kingine ni hivi, wanawake, nani aliwaambia wanawake kwamba mahusiano kwenye mahusiano hivi ni uhusiano au mahusiano ni jukumu la mwanaume kumfurahisha mwanamke? Mwanamke utamsikia, "Ah, mimi sitaki mwanaume ambaye hana hela." Wewe una hela? Wewe una pesa? "Mimi sitaki mwanaume ambaye hana kazi." Wewe una kazi? Hivi ingekuwaje? Na wanaume walikuwa wanasema, "Ah, mimi sitaki mwanamke ambaye hafanyi kazi." Hivi ingekuwaje? Kwa nini tusiamue kwamba mahusiano is a two way road, kwamba umeleta ugali, mimi nikaleta mboga, umeleta maji, nikaleta ndoo. Kwa nini tusiamue ikawa hivyo tukaachana na negative perspectives ambazo sijui tumeziokotea wapi huko, kwamba ni jukumu la mwanaume ndo akuletee zawadi wewe, akupe hela wewe, kwamba umekaa sijui mbona mimi mpenzi wangu hajawahi kunipa, akupe hela wewe, na yeye mwenyewe sio kwamba hana zako. Wewe hela zako unapeleka wapi? Wewe naye si leo ujisikie mchukue 20,000 uende ukale huko. Sawa, mimi najua mtanipiga, but anyways. Then another thing is there's this thing ya kusema mwanaume lazima ukuwe very bold, very strong. Yeah, mwanaume hataki kuonesha emotions. Mwanaume akishaonesha emotions, ah, ana tabia za kike. But tukumbuke kwamba mwanaume ni binadamu and it's very healthy for someone to cry. When you cry, kuna load unajipunguzia, unajua.
Mmeshakuja na za kwenu hapa kwamba mwanaume lazima ukaze, mwanaume lazima, mwanaume kazi, mwanaume kazi kazi. The same same way inakuja kwa mwanamke. Ukikutana na mwanamke ambaye yuko very bold au ana tabia za kiume au sijui nini, hataolewa. Nyie mlisikia wapi kwamba mwanamke akiwa, mnataka ni mwanamke akiwa ile legelege, mtaratibu, haongei nini, ndo kwamba ataolewa? Mimi sijui hizo perspective zilitoka wapi na ziliokotwa wapi, I don't know. All I know ni kwamba everyone is free to be whoever they want regardless. Mimi nikiamua kukua bold kama mwanamke, that is on me. Wewe kama mwanaume ukiamua kukua soft, that is on you. It's okay. It's fine. Everyone ana haki ya kukua yule anayetaka. If you want to express your feelings by crying, it's fine. If you want to express your feelings by kunyamaza, ni wewe. If you want to express your feelings kwa kupiga kelele, piga kelele, as long as haumsumbui mtu wa pili, as long as haumpigi mtu wa pili, haumvurugi, it's okay. Sio leo hii mnakuja mnamwambia mtoto wa kiume asilie, alafu hizo emotions azipeleke wapi? Aziconsume, zimpe depression. Mwisho wa siku mwanze kusema, "Ah, mwanaume unakuwaje na depression?" Mnamfanya mwanaume akuwe na depression, wanakuwa na stress. Jamani, give these people space. Then another thing ambacho kinanitatiza sana, sijui, unajua kila mtu ana perspective yake kwenye kila kitu. Unakuta kila mtu ana jinsi yake ya kuvaa. Unakuta labda mwanamke amejisikia "I want to be cute today", labda amevaa sketi yake au amevaa suruali yake vyovyote. Mi nasemaga my dress my choice. I don't know. Haolewi, sijui nini, inapanda ikashuka. Lakini at the same time mwanaume akavaa kaptula huku hajavaa chochote, akapost, au nyama mwanangu kapendeza, big up. What is, yani mimi sijui, like I just have these crazy ideas anyway, sababu labda ni mwanamke na ni mwanaume. Unajua kuna sehemu na sehemu. Unakuta mtu yuko beach, amevaa beach attire, mnataka avae dera beach? Yuko swimming pool, mnataka avae dera swimming pool? I think kila mahali kuna vazi lake, lakini sasa watu wanajaribu ni kama sijui yani sijui mwanamke sijui aonekaneje, unavaaje hivyo? Unataka beach aendeje? Yani it's just high time people should just let people be, just let people be. Yani mnafanya generation inayokuja inakuja na perspective. Yani ukiangalia, yani kuna point unaweza kuwa una scroll mahali unashangaa, what is this? Yeah. Kwa hiyo I think we should just let people be, just let people be. Then kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia sana ni swala la decision making. Decision making yani ni tumekuzwa kwenye makuzo, malezi ambapo mwanaume ndo anaruhusiwa kufanya maamuzi, but na unakuta mwanaume pia anafanya maamuzi mpaka kwenye maisha ya mwanamke, kwamba ule mwanamke hana haki ya kujifanyia maamuzi yake mwenyewe. I think decision making inafaa kuwa ni swala la mtu binafsi. Let me make my own decisions. Make your own decisions as a man. Let me make my own decisions as a woman. Kwa sababu yani tunaelekea kwenye generation ambayo we want to break these barriers ambazo zimewekwa na culture, zimewekwa na babu na mabibi huko. So let people be, let people make their own decisions. Unajua mtu anapofanya maamuzi yake mwenyewe, hata akija kumlipikia anajua hapa hii ni ya kwangu. Lakini unapomfanyia mtu kama mi labda leo mi nimeolewa, mwanaume wangu labda akaniambia, "Ah, Wewe usichukue hiyo kazi, hiyo kazi si na nini na nini. Kesho kutwa nikiona mtu amepata ile kazi alafu ikamlipa fresh, lazima ni unaona nilimkatalia. Lakini ingekuwa ni mimi mwenyewe nimeamua mimi siendi, kesho kutwa akija kulipuka najua hapa nimeyabananga mwenyewe, you see. So yeah, hivyo. Ehe, before nimalize, mimi nataka niulize swali. Hivi mahari nani anasema mahari ni jukumu la mimi sijui, mimi sitaki kuharibu culture yoyote popote, but aliyesema mahari ni jukumu la mwanaume ni nani? Kwa sababu kwenye mara nasikia, oh, huyu binti tumemsomesha kafika chuo kikuu, ana masters, sijui ana nini, kwa hiyo mahari toa milioni 20. Ule mwanaume hajasoma, yule mwanaume wazazi wake hawajamgharamikia, yule mwanaume mpaka alipofikia hajagharamikiwa. Kwamba ni nini sijui binti hizi zilitoka wapi? Oh, wengine watakwambia mahari ni kama kumshukuru familia ya mwanamke kwa kumlea mwanamke. So, familia ya mwanaume haifai kushukuriwa kwa kumlea mwanaume wao vizuri? Like mimi like naweza kwenda kujua hizo zilianzia wapi, like zilitoka wapi kwamba mahari ni jukumu la mwanaume. Tena wengine wanatumia mahari kama swala la upigaji, tumkomoe, leta koti 10 sijui za babu, sijui mikongojo za bibi, sijui shangazi, sijui kazaa mtoto, utasikia sijui kuna mtoto kazaliwa huko sijui nani. Mimi nakwambia ukienda kwenye hizi nini za mahari unaweza ukacheka, mtu anaweza akatolewa jasho pale, but mimi on my own I don't think it's right kukomoana. Naweza nikasema ni kama kukomoana. Yaani what if mimi kama mwanamke na mimi ningekuwa ninasema let me appreciate the man's family and let the man's family appreciate my family. Why don't we appreciate each other? Kwamba wote tumelelewa vizuri mpaka tulipofikia hapa, now we can go and start up a family. Nadhani that is why kumekuwa kuna domestic violence sana, kwa sababu unasikia mwana, unajua nilikulipia shilingi ngapi wewe? Kwa hiyo pale inakuwa ni kama tumenunua, yani kama pale sasa nimenunuliwa, yani mimi kama mwanamke, unajua nimekutolea shilingi ngapi? Unajua nimetoa ng'ombe ngapi kwenu? Yeah. Na some families as long as ushatolewa mahari, haupo tena kwenye custody ya wazazi wako. Unaweza ukaenda nyumbani, ile mahari itarudishwa, rudi kwa mume wako. Tunakutana na watu wamefia, amepigwa huko, amevunjwa, amefanya nini, just because of a mere thing, dowry. Juu apeleka ng'ombe 20, tukiachana ng'ombe 20 zinarudi. Sasa kwa hapa sitaki nani familia yangu kwanza zile hela ashatumia, kwa ngoja nikae nivumilie. I think that is something we should try to think about. So yeah. Anyways, mimi naitwa Peter Evelyn and this is Breaking the Barriers, the Men's Voice. Mpaka wakati mwingine, bye.
Niyako TV.